Kwa bora sehemu gani mpaka kuibuka na ushindi wa goli 4-1 na wewe ukapata nafasi ya kuruhusu goli? Tuanzie hapo, nini ilikuwa ni siri ya mafanikio?
Kiukweli kwa majina mimi naitwa ni team coach na pia ni mwalimu wa darasani kabisa wa shule ya Unyanyembe Sekondari.
Kianza na jina kidogo.
Naitwa Fredy Pastory. Tukizungumzia mchezo wa leo, mimi naona ni training tulioifanya na majukumu niliowapa wachezaji. Unajua asili kubwa ya ninavyofundisha, mimi napenda timu yangu ndio iwe inakabwa, isiwe inakaba. Kwa hiyo niliweka tu idadi ya namba kubwa mbele, basi naona tukawa tumepata magoli kwa urahisi. Nadhani goli tuliofungwa pale ilikuwa ni mistake ambayo ya mabeki waliifanya na yule akajaribu mbali. Nadhani mistake ya golikipa tu, punching yake ilikuwa ni poor, basi mpira ukaweza kupita. Lakini kikubwa zaidi ni training ninayoifanya hasa kwa mastriker. Napenda kuweka namba kubwa mbele ili tuweze kupata magoli mengi, kwa sababu tunasema timu nzuri ni ile ambayo inashambulia. Ukitaka uweze kudefense vizuri, automatically uwe unashambulia sana. Hicho ndio.
Sasa ukitazama timu yako ina wanafunzi wengi sana. Ni kifupi ni timu ya shule, si ndio? Muda wa kutrain na wachezaji kwa muda mrefu na wakapata pumzi na wakawa fiziki, yani wakawa bora kwenye upande wa fiziki kiasi hiki. Una utaratibu wao unakuwaje?
Kwa sisi pale shule ya Unyanyembe Sekondari, ingawa hapa tumetumia jina la Kanyenye kutokana na muda wa kusajili jina ulikuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo tukabidi tutumie jina la Kanyenye, lakini paseni wanafunzi wa shule ya Unyanyembe Sekondari. Muda unapatikana kwa shule yetu sisi kuanzia saa 10 mpaka saa 12 ni vipindi vya michezo kwa wale wana michezo. Kwa hiyo training, kuna walimu wa kutosha kabisa ambao wamesomea, wana vyeti kabisa wa kufundisha michezo mbalimbali. Na sio mchezo wa football tu, kuna mchezo wa netball, kuna mchezo wa basketball. Kwa hiyo ukipata nafasi siku moja kutembelea kule uwanja wa shule ya Unyanyembe, utaona training inayoendelea. Training tunayoifanya ni training ya kucheza na timu yoyote. Timu mechi zetu za kirafiki sisi tunacheza na timu nyingi sana za uraiani na sio za mashule. Kwa hiyo tunapokuja kucheza na mechi kama hizi hapa tunakuwa tupate shida ya aina yoyote.
Labda kochi, kwa mashabiki wa timu ya Unyanyembe unawaambia nini kwa matokeo haya ambayo umeyapata kwenye ligi, kwenye mechi ya kwanza ya ligi daraja la nne?
Okay, kwa wachezaji wangu kweli ni new experience. Wengi na ndio mara ya kwanza kucheza hii ligi, niliwaandaa nikamwambia bana, hii sasa ndio muda wenu wa kuweka historia, kwa sababu huwezi kuenda kwenye madaraja ya juu kama hujapata changamoto ya ligi hizi za daraja la 4. Kwa hiyo nilichowaandaa bana, tucheze tuweze kupenya kwenye hii raundi, tuendelee raundi ya daraja la 3, waendelee kupata experience zaidi. Na hivi tunafanya hivi kwa sababu tumeingia kwenye ligi, sababu mwezi wa 9 tuna mashindano. Hii shule yetu inamilikiwa na jeshi. Mwezi wa 9 kuna mashindano yanafanyika hapa hapa Tabora kwa shule zote zinazomilikiwa na jeshi. Makongo Sekondari itakuja, Kizuka, Ruiko itakuja hapa, Jitegemee itakuja hapa, tutahost mwezi wa 9. Kwa hiyo sisi hii daraja la 4 tunaichukulia kama maandalizi yayo mashindano yetu tunayoandaa mwezi wa 9. Kwa hiyo vijana watakaotumika ni hawa hawa, na tunawakaribisha sana. Mtaona mechi, mtaona timu ambazo shule zitakazokuja. Unajua katika shule za jeshi, katika shule ambazo zinaandaa timu za football kali zaidi ni timu za jeshi. Kwa hiyo unavyoiona hii Unyanyembe Sekondari ni kama umeiona Makongo Sekondari, ni kama umeiona Ruiko kama umewahi kuisikia, kama umeiona Kizuka au Jitegemee. Kwa hiyo wachezaji wengi tu watatoka hapa wataenda mbele.
Basi tukushukuru sana, nadhani tuendelee kuzungumza kadri ya mashindano yatakavyosogea mbele.
Ndio, tunashukuru sana na tunawaahidi wana Unyanyembe na jumuiya wote wa wilaya ya Tabora, sisi tunaenda kupata ushindi, tunaenda kuchukua ubingwa.